Doris Mlangwa ni katibu wa chama cha walimu. Ndugu walezi, ndugu wazazi, malezi ya mtoto yamekuwa yana changamoto nyingi sana. Malezi ya mtoto yanahitaji uvumilivu, malezi ya mtoto yanahitaji maombi, lakini malezi ya mtoto pia yanahitaji maarifa makubwa. Kama tunavyofahamu, malezi ya watoto siku hizi yamekuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto za kiteknolojia, changamoto za kukosea mzazi na mtoto. Wazazi tumekuwa tishio kwa watoto wetu. Mtoto akikosea kitu, badala ya kumkanya vizuri, unamkaripia kiasi kwamba watoto wanatuogopa, wanaogopa kueleza hisia zao, wanaogopa kueleza mambo mabaya wanayofanyiwa huko nje kwenye jamii. Wazazi tunatakiwa tuwe rafiki wa watoto wetu. Imekuwa ni changamoto kubwa sana katika malezi ya watoto. Ndugu wazazi wenzangu, mtoto wako akishika simu inabidi ufuatilie ni kitu gani hasa ambacho anakiangalia. Je, hiyo simu inamsaidia katika masuala ya kimasomo au inamdidimiza? Tumeelewana wazazi wenzangu? Lakini tunatakiwa tuwaombee watoto wetu, Mungu awakinge na mambo mabaya. Tumeelewana wazazi wenzangu? Sitaki kuongea mengi sana, maana wenzangu wameshanifilisi. Watahiniwa wanakuja kwenye upande wenu. Tunaenda kufanya mitihani yetu tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11, si ndio eh? Jumatano na Alhamisi, si ndio eh? Naamini mmejiandaa vizuri, si ndio eh? Wote kwa pamoja tutafaulu, tutaenda kidato cha kwanza, si ndio eh? Unatakiwa unapoingia ndani ya chumba cha mtihani usiwe na hofu. Cha kwanza kabisa mtangulize Mungu akukumbushe yote uliyoyasoma uyakumbuke, na hata ambayo yametoka hujayasoma Mungu akupe ufahamu wa hali ya juu uweze kujibu na kufaulu vizuri. Tumeelewana watahiniwa? Ndio. Tuondoe uoga, tuondoe hofu. Mtihani ule ni kama mitihani mingine. Si mmefanya mitihani mingi eh? Ndio. Tumezoea mitihani mingi, si ndio eh? Ndio. Unapofanya mitihani ya midterm, mitihani ya testi na ule mtihani unatakiwa ufanyeje? Uone ni kizuri eh? Ndio. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, nawashukuru sana kwa kunikaribisha kuja mahali hapa. Mkurugenzi, asante sana. Nawaombea mema. Amina. Asanteni sana.
Hili ndio lilikuwa swali langu. Hili ndio lilikuwa swali langu. Mbona hata mjapigia makofi? Jambo la kwanza kabisa ambalo tunapaswa kuzungumzia ni kujiamini. Jambo la kwanza kabisa ni kufanyaje? Ni kujiamini. Si unaenda kidato cha kwanza eh? La kwanza kabisa ni kujiamini. Cha kwanza kabisa ni kufanyaje? Wewe kuja hapa kuuliza swali. Kwa kuulizwa jina lako mpaka wewe unajua ni swali gani? Ila kwa sababu hujiamini umewaza mikwaju 10 ukaona hapana, hii zawadi bora inipite. Swali lilikuwa ni jepesi. Kuna mtu alijua hilo swali hata nikuuliza unaitwa nani? Kuna mtu alijua hilo swali? Eti nakuuliza hapo hapo ulipo, japo zawadi hakuna. Unaitwa nani? Na wauliza nyendo mnaenda kumaliza darasa sasa. Bwana anza kuwa na wasiwasi. Unaitwa nani?